Guys, nimejiandaa hapa na begi langu nyuma kama utaliona hilo. Ile hapo. Unaona? Na nimeweka vitu vyangu hapo kama ambavyo vya kubeba. Na nguo nilovaa ndio hii ambayo ninayo. Kwa safari inaanza ya kwenda zangu kambini. Hapa naelekea kwa recruiter wangu, ambao recruiter wao ndo watanipeleka sehemu tunaita makao makuu, lakini ni MEPS, ambao ukishatoka hapo wanakusafirisha moja kwa wanakuweka kwenye hoteli na mambo mengine yanaendelea. Probably kila kitu kitakuwa sawa. So guys, tupo hapa ndo naelekea. Alright. Wow. Guys. Begi langu. We are ready to roll. Ready to move. Alright, hapa kuna gym. Subiri niangalie kama nitaweza kuingia gym kwa kadi yangu. Alright. Access gym. Alright, hamna watu. Hamna watu, utaona nime access gym. Na hii ndo gym ya hapa hoteli kwa wale watu ambao utaona hii gym yetu. Kuna kila kifaa almost. Kwa hiyo kabla hujasafirishwa upo hapa hoteli una access ya gym, kule kuna swimming pool. Subiri nionyeshe kama hapa nitaweza kuchukua swimming pool. Vile pale. Kwa hiyo utaona kuna swimming pool pale unaweza kaenda, lakini it's a little too much. Unafika tu hapo unaonekana kama mtoto wa Mbagala unaenda kuogelea. Mimi siwezi kufanya hicho kitu hata kama kweli tumetoka maisha ya uswahilini, lakini da tunajistai bwana, hata kama tumepewa access ya swimming pool pale. Unaona hapo kuna pond, umeona kuna gym hapo, unapiga tizi. Umeweza kupiga tizi, unaingia zako hoteli, unaenda kuoga, unatulia, una chill. Yani da, say, jeshi la Marekani unaingia, unajihisi kama hujapigwa scam hivi. Unajua kuna sehemu nyingine unapewa kazi alafu wanakupa labda tutakupa hivi, tutakupa hivi, tutakupa info nini, wanakupromise vitu vingi in short, labda wanakupromise vitu vingi alafu mwisho wa siku ukianza kuingia tunaona mbona kama nimeskamiwa hapa. Lakini jeshi la Marekani, angalia hoteli unaokaa, angalia room unazokaa, yani access ya hivi vitu. Sipindi nitoke mimi, sijaja kuja gym hapa. Ila baadaye baadaye naweza nikaja. Sasa hivi nataka niwafanyie tu vlog. Natoka gym. Sijui niangalie kama naweza kuvlog huko natembea hapa. Na sitaki kuonekane kama na vlog. Utaona hiyo hotel ilivyo. Na utaona kule kuna watu wanaenjoy maisha. Hiyo ndio hoteli. Kwa utaona kuna wow. It's nice. Great. Utaka kuja hapo una enjoy kula kunini kuenjoy. Yes. Hiyo ndio hoteli yetu bwana tulofikia hapa. Karibuni bwana jeshi la Marekani. Wow, cool. Nice. Wow. Cool. Nzuri bwana.
Nzuri sana. Guys, hapo ndo hiyo hotel tuliokuwa tunakaa hapo nyuma kabla ya kuondoka. Sasa ona sasa hivi imezungukwa na majengo mazuri, hata hoteli yetu ile pale, ile jengo hapo juu lile ndio hoteli hapo tulokaa. Umeona? Kwa hiyo utaona jeshi hapa Marekani la kutreat vizuri hata kama ndo kwanza unaanza kuingia Marekani, unaanza kuingia jeshini. Alafu imekaa location nzuri hapo, kuna pond kama hiyo unaona kule kuna majengo mengine. Unaona, so nice place. Unaona? Wow. Angalia kama tunaweza kutembea tembea. Let's walk around. Sijui njia gani ya kwenda sahihi hapa, but I like this place. Wow. It's great. Angalia hii sehemu imekuwa kimya ndugu yangu. Kimya and peaceful. Kwa utaona bwana, jeshi la Marekani unajua kuwatreat watu wake wanavyotaka kujoin jeshi. Angalia ile hoteli tunaokaa pale mbele. Pale mbele hoteli tunaokaa. Utaona hapo kuna bendera hizo ya California, Marekani na nini. Sehemu ambayo ipo safi kabisa, yaani unajihisi hadi amani hadi furaha kukaa. Kabla hujajiunga na jeshi, unajihisi amani, unajihisi unatreatiwa kama ni mtu ambaye, kama binadamu ambaye una value fulani. Umeona? Kama binadamu ambaye una thamani yani wanavyokutreat. Japo hujawahi kusave, hujawahi, umeona, lakini wanakutreat. Oh. Alafu by the way, kumbe hii sehemu tulokuja tunakaa hapo hotelini, ni hoteli yetu ile pale, umeona ile? Ile pale ndio hoteli tunaokaa pale. Ile ndio hoteli ambayo imetuleta hapa na jeshi. Mimi nazunguka hapa kabla sijaenda tena ndani, nataka na njaa, nataka baadaye niende nikale. Lakini kumbe nimekuja kugundua kwamba ile hoteli ambayo tulikuwa tunakaa ipo karibu na EA Sport ambayo nimewaleta juzi. Umeona ile pale EA Sport kibango kile pale, subiri nisogeze. Utaona bango la EA Sport lile pale. Juzi, sijui jana juzi niliwaleta hapa EA Sport nikawazungusha bwana majengo ya EA Sport. Ile pale au sio hii au hii ni nyingine, kama labda hii ni EA Sport ni branch mojawapo, lakini nahisi ni hii hii EA Sport ilokuja juzi. Na pale ndo hoteli tunaokaa ile pale. Wow. Sikujua bwana kwamba EA Sport ipo karibu na hii hoteli tunaokaa. Tulioletwa na jeshi hapa tukae, maanake kesho asubuhi tunatakiwa tuamke saa 10 asubuhi. Hiyo saa 10 tunakula breakfast, chai or whatever tunavyokula breakfast. Alafu tukitoka hapo ndo tunaingia kwenye mabasi yale, kama mabasi fulani ya mikoani unapanda. Alafu then wanatuleta huko kutupatia ticket na nini na mambo mengine yanaendelea ya kusafirishwa kwenda huko boot camp, ambao kwangu mimi kila siku narudia ni Missouri, Fort Leonard Wood. Kwa utaona hii sehemu ilivyokuwa nzuri kusema kweli, angalia barabara, angalia kutulia, kimya na kula upepo tu hapa. Alafu nirudi zangu hoteli tu hapa, nizurure kidogo, nirudi zangu hoteli nikalale. Kama vile hoteli nimeonyesha chumba kilivyokuwa safi kabisa. Ah bwana, ndugu zangu, kama upo Marekani ni fursa nzuri sana kujiunga jeshi ndugu yangu. Kama huna dream hiyo sio lazima, lakini utaona wanavyokutreat, utavyoona benefit za waambia. Nimeelezea kama mjawahi kuona benefit za waambia kuhusiana na jeshi, kaangalia video yangu nimeelezea wiki ndani. Na vingine kwa herini ndugu zangu, kuonana majaliwa, labda hivi video za ndogo ndogo tutazoweza kupata, tutaweza kuwa na simu zetu, naweza nikawa na upload, lakini other than that, kama sitaweza kushika simu muda wote na kamera muda wote, especially simu, kamera siwezi kuwa nayo kama simu, then Tutapoonana siku nitapo upload video mpya ndio hiyo hiyo siku hiyo hiyo, lakini other than that ndugu yangu itakuwa ni kwa herini. Tunaenda kupambana bwana, tunapambania maisha yetu, tunapambania ndugu zetu, tunapambania familia zetu. Mungu atubariki bwana. Maisha ushaumbwa mwanaume au ukishaumbwa binadamu mwenye akili timamu na ushakuwa ushapevuka, uwe mwanamke uwe mwanaume. Kitu cha kwanza utachogundua katika maisha bwana, pesa ndio inahitajika. Na pesa unatakiwa uitafute kwa njia halali, sio njia haramu. Tafuta njia kwa halali, na kama unaweza kutafuta njia halali, usichague njia yote halali, pita nayo. Jitume, Mungu atakubariki. Hamna pesa rahisi ndugu yangu, na njia zote za halali za kutafuta pesa ni njia ambazo zina changamoto zake. Kwa hiyo either way utachoose kutafuta pesa, either way utachoose kutengeneza maisha yako, future yako, kishule, kiujuzi fulani, kikazi. Pita, Mungu akubariki na atubariki vijana wote wapambanaji, wanaume kwa wanawake. Hivyo ndio ujumbe wangu wa leo. Mimi nipo, I'm ready kuanza chapter yangu mpya ya maisha, kusoma mambo mapya. Maana jeshi sio tu kuhusiana na benefit za kiuchumi, pia ni benefit pia za skills ambao unaweza kujifunza na vitu kama hivyo. Benefit nzuri sana. Right guys, karibuni Marekani. Hoteli yangu ni ile pale Grand Bay. Ile hapa sijui kama utaiona Grand Bay. Hiyo hapo mbele ndio hoteli tunaokaa. Karibuni Marekani, karibuni kwenye jeshi US Army. So, future nakuwa a US soldier, US Army, US soldier. Utaona hapa ndege nyingi sana zinapita. Kwa hiyo hatua inayofuata kwa wale watu ambao wanashangaa inakuwaje sasa hivi hapo hotel unafanya nini, ni hatua ambayo baada ya zile hatua ambazo nilielezea kwa wale video yangu hawajaangalia video yangu nilielezea jinsi ya kujiunga na jeshi la Marekani au na branch yoyote la jeshi la Marekani, nilielezea wakaangalie kwa maelezo marefu hayo. Lakini kwa hatua sasa hivi sasa ni hatua ambayo ushamaliza yale, umequalify test ile ASVAB unawaambia umequalify na physical test kama unakupima ukimwi na magonjwa mengine na kusikia na vitu vingine. Sasa watakupangia siku yako ya kusafiri kwenda bootcamp. Kwa hiyo siku ya kusafiri sio kama unatoka nyumbani kwenu unaenda airport, wanakuchukua unalala hoteli, alafu siku ya pili sasa kuna viprocess vile vitatu vya kumalizia, then after hapo sasa ndo unasafirishwa, unaingizwa kwenye ndege, unabukiwa tiketi, unaingizwa kwenye ndege. Niingie upande gani? Sijui niende huku au niende huku, sijajua niende wapi sasa. Wacha tuende hivi. Kuvuka barabara sitaki. Sitaki kwa masuala ya kuvuka barabara, bora niende hivi tu. Kwa hiyo unapandishwa ndege. Kwa hiyo hapo mimi nipo kwenye hoteli kwa sababu natakiwa kesho asubuhi ndo nipande ndege, kuandikishwa vitu vile vitatu, unalala hoteli, tunalala pale. Kesho asubuhi ndo unapanda ndege, unabukiwa tiketi, unamaliziwa process iliyobakia mbili tatu za document kusign sign. Alafu ndege na kuhusu kwenda sasa bootcamp. Bootcamp sasa huko ni kidogo a little bit not fancy. Hii kukaa kwenye hoteli na nini, tunakaa hapo kwenye hoteli ni ile mwishoni mwishoni, lakini bootcamp bwana huko nakuwa kidogo serious, kunakuwa kidogo serious kidogo. Mara wanakutrain. Sijajua tutaenda kukutana na nini. Binafsi sijui tunaenda kukutana na nini, lakini wacha tuone bwana. Mungu atusaidie. Kila kitu kiende sawa huko bootcamp. Kwa hiyo kukaa hoteli na fancy fancy hizi jinsi ya kujoin army ni sasa hivi unakaa hoteli unakula vizuri vyakula vyao, lakini huko bootcamp bwana sijajua. Sijui ndo mazoezi, sijui ndo nini. Ngoja tukagundue huko huko. Kwa wale ambao wana maswali ndio hivyo. Ipo hivyo Marine Parkway.